Shalom. Jina langu naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na kukaribisha katika darasa hili lingine tena ambapo hatutachoka, tutaendelea kuelimishana na kusaidiana katika namna moja ama nyingine, ambapo leo tunaenda kuangalia je, ni vibaya kutengeneza wimbo kwa AI? Ni vibaya kutengeneza wimbo kutumia akili unde? Akili unde nafikiri ndio kwa Kiswahili AI, artificial intelligence. Je, ni vibaya kutengeneza wimbo kupitia AI? Basi hii ni Hazina ya Kanisa. Kama huja subscribe channel, ni kuombe tu usubscribe na kushare kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Naomba tu niwe wazi ni kwamba si vibaya kutengeneza wimbo wa gospel kwa kutumia AI. Si vibaya kutengeneza wimbo wa gospel kwa kutumia AI. Na kama wewe upo hapo unaweza kutengeneza wimbo wowote wa gospel kwa kutumia AI, mimi nakwambia si vibaya kabisa kabisa. Kwa nini watu wanasema vibaya? Labda nitaje sababu tatu za kwa nini watu wanasema ni vibaya kutengeneza wimbo kwa kutumia AI. Jambo la kwanza ambapo watu wanapata shida sana ni kwa sababu AI ni robots, ni robots. Kwa hiyo zile sauti zinazosikika kwenye AI ni mashine zile zinaimba, si watu halisia. Lile beats linalotumika pale si beat iliyotengenezwa na mtu halisia, ni robots zimetengeneza, zimeweka music, alafu muziki umetokea, umekwenda hewani, watu wanasikiliza. Kwa hiyo robots wanamsifu Mungu, umeona? Kwa hiyo tutamsifu Mungu kupitia robots. Kwa hiyo hii kitu imewapa shida watu wengi kuona kwamba hii ni AI. Lakini jambo la pili linaloleta utata sana ni nafasi za waimbaji. Kama tutaruhusu AI iwe inatumika katika kutengeneza nyimbo, nini nafasi ya waimbaji? Umeona, nafasi ya waimbaji ni ipi? Waimbaji ambao wana akili timamu, wana sauti zao naturally kabisa, sauti zao halisi kabisa. Na tunatumia AI sasa kunanilia kutengeneza hizi nyimbo, inakuwaje kuhusiana na hawa waimbaji ambao Mungu aliwapa hivyo vipawa, inakuwaje? Kwa sasa kutokana na mustakabali wa nini pale waimbaji, nafasi ya waimbaji, basi AI si nzuri, umeona. Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba nafasi za waimbaji, kama tutatumia AI kutengeneza nyimbo, nafasi za waimbaji zitakuwa hatarini. Lakini jambo namba tatu, nafasi za maproducer, nafasi za maproducer hawa zitakuwa hatarini sana kama tutazidi watu kutengeneza nyimbo kwa kutumia AI, umeona. Lakini jambo lingine linaloonyesha kwamba yamkini si vizuri kutengeneza nyimbo kutumia AI. Si vizuri kutengeneza nyimbo kupitia AI kwa sababu tukienda kwenye makanisa, tukienda kwenye mikutano ya Injili, wanaoimba ni watu, hakuna AI inayoimba pale. AI huwezi ukaikodi sehemu ukaenda nayo, umeona. Ni kitu ambacho hakishikiki, hakionekani. Kwa hiyo sasa, kama ni kitu ambacho kwa nini tutengeneze wimbo kwa kutumia AI na watu wapo, umeona? Kwa hizo ni sababu ambazo zimetia mashaka, lakini sababu nyingine ambayo ni kubwa naiongezea hapa, hii itakuwa ni ya tano sasa. Sababu hii ni kwamba AI ni jambo jipya linaloonekana katika jamii zetu. Jamii yetu sasa limekuja kama jambo geni. Jambo lolote linapokuja kama geni huwa linaleta mitazamo na taharuki tofauti tofauti. Jambo lolote linapokuja kama geni huwa linazua taharuki na mitazamo tofauti tofauti. Sasa nimekwambia hapo mwanzo kwamba kutengeneza wimbo kwa kutumia AI si jambo baya hata kidogo, si jambo baya hata kidogo. Labda nianze nyuma kidogo kwamba AI tunayoiona hapa sasa hivi tunaiona ChatGPT, tunaiona Gemini, tunaiona na nyingine nyingine nyingi hizi application za AI zikiendelea kutumika sana, lakini AI ilikuwepo miaka tangu 1900 na ngapi huko, AI ilikuwepo, lakini haikuwa imeboreshwa kwa namna ambayo tunaiona sasa hivi. Haikuwa imeboreshwa kwa namna ambayo tunaiona sasa hivi.
Na waimbaji kutumia AI kutengeneza wimbo hawajaanza leo. Tulikuwa tunamsifu Bwana kwa kutumia waimbaji hao wanaotumia AI tangu zamani. Umeona, kulikuwa na watu wanaenda kuimba studio, alafu ile studio sauti yao inachujwa, wanaingiziwa na kakinanda fulani vile. Kwa mfano, nampenda sana mwimbaji mama yangu huyu, anaisikiza ile wimbo, kuna ile kwaya anasema sipati picha ile. Kama umesikiza sipati picha ile itakavyokuwa, ukisikiza ile sauti utakuta imechujwa kwa namna fulani hivi, imeingiziwa vitu fulani kiasi cha kwamba inasikika vizuri kwa sisi wasikilizaji. Sasa ile yote ni AI, ila haikuwa katika namna ambayo kama ipo ambavyo ipo kama sasa hivi hapa, sina nielewa, haikuwa ilivyo kama ambavyo iko leo, ila ni AI ile pale, umeona? Haya, unaenda studio kutengeneza wimbo, yule producer anakutengenezea beats linaloendana kabisa na toni yako. Lile beat linaendana na vinanda vyako. Watu wa studio wanaelewa kabisa jinsi wanavyotengeneza zile pale. Wanatengeneza hawapigi na wanavyotengeneza ile beat, unasikia kinanda pale kinalia, unasikia trumpet, trumpet ni nini ile pale, tarumbeta linalia, unasikia sauti ya filimbi inalia pale kwenye hilo biti, unasikia hadi makofi yanalia kwa mbali kwenye hilo biti, unasikia sometime hadi miluzi, unasikia vigeregere, lakini hakukuwa na mtu studio aliyepiga kigeregere, hakukuwa na mtu aliyepiga gitaa, hakukuwa na mtu aliye nani, imetengenezwa tu kwenye kompyuta, limeundwa beats, sio? Unaelewa? Ile yote ni AI, ila tumeitumia pasipo kujua ni AI. Kwa sasa leo tunapokuja kwenye hili swala la kusema kwamba oh, AI imekuja kama pepo, AI ni pepo, music ya AI ni pepo, si kweli. Ni kwamba ni kukosa maarifa. Naweza nikakuta kukosa maarifa, kushambulia. Ile ni technology my friend, dunia inakoelekea ndio ilipo sasa. Ile ni technology ambayo iko hivyo, ila kitu ambacho labda naweza nikakisema, tunapokuwa madhabahuni, ibada zinapofanyika madhabahuni, ni vema nyimbo zote, nyimbo ikaimbwa live. Tunapokuwa madhabahuni ni vema wimbo uimbwe live, yaani kama kuna ngoma ipigwe ngoma, watu waimbe live. Kama kuna gitaa, kama kuna keyboard ile pale, kama kuna drums, kama kuna nini hizi vitu vipigwe live pale na waimbaji washike mic waimbe live. Umeona? Tusiweke CD, tusiweke flash, tuimbe live. Umeona? Hiyo ndo ushauri wangu. Ila kutengeneza wimbo kwa AI haina ubaya. Kwanza kabisa, kwa miaka ya hivi karibuni kumekuwa na shutuma nyingi sana kwa waimbaji hawa wa nyimbo za Injili. Kumekuwa na shutuma nyingi sana, skendo nyingi sana, sarakasi nyingi sana na baadhi ya watu wamewaneneni vibaya sana waimbaji wa Injili, wamewaneneni vibaya sana, na mambo mengine ya wamesingiziwa waimbaji, na mambo mengine yalikuwa ni kweli kabisa hawakusingiziwa. Sasa unapoona neno linasema Mungu anaweza akainua mawe yakamsifu Bwana, msikasirike. Mungu anainua mawe kumsifu Bwana, msichukie. Ni moja ya kazi ya Injili, Injili iende mbele. Nimekuwa nikiwafuatilia hawa watu wanaotengeneza nyimbo za AI, wengi wao hawana majina. Hata ukiangalia chaneli zao za YouTube unakuta hata hawaandiki majina yao. Umeona, hawa wengine hata kuimba hawajui, wanatengeneza tu kupitia AI afu wanaweka. Lakini hizo nyimbo zimekuwa baraka kwa baadhi ya watu, hata kama kwako haujawa baraka, lakini kuna watu umewavusha sehemu. Umeona? Kwa mfano mimi ni mmoja wa watu wanaopenda sana wimbo unasema, ombi langu Bwana Mungu, bila wewe sitaweza, uwepo wako uende nami. Wangapi mnaufahamu huo wimbo? Huo wimbo umekuwa baraka kwa watu wangapi? Lakini ni wimbo umetengenezwa kwa AI. My friend, makanisani tuna wimbo live na unashuka, lakini leo utengeneza wimbo walitengeneza kwa AI. Sasa kwa nini tuwachukie watu hawa kama wanaweza wakafanya kitu ambacho kitawabadilisha maisha ya watu, kinagusa maisha ya watu? Alafu kibaya zaidi ni kwamba, au kizuri zaidi ni kwamba hawa watu wanaotengeneza wimbo kwa AI ndani ya wiki wanaweza wakarelease nyimbo 3 hadi 4, kila wiki wanarelease wimbo. Yaani wao hawanaga eti kwa mwezi, sio kwa mwaka, kila wiki wanarelease wimbo, wanarelease wimbo. Na maandiko yanasemaje? Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Kwa hiyo kila siku anatuwekea wimbo mpya.
Sasa kwa nini watu tusimsifu Mungu? Mimi nikikaa chumbani nikaplay nyimbo ya AI, hata kama ni AI mimi naiimba, naiazimisha na Mungu anashuka ananihudumia, why not? Kwa nini iwe mbaya? Alafu sasa niwaulizeni nyinyi watu ambao mnawapinga watu wanaotengeneza nyimbo kwa AI. Haya, mimi hapa nina utundu wa kutumia AI kutengeneza wimbo. Nina utundu huo, unanikataza nisitumie teknoloji kutengeneza wimbo. Haya basi nitumie teknoloji kutengeneza pono, ndio utafurahi. Nitumie hiyo teknoloji kutengeneza nini? Kutengeneza vitu gani? Utafurahi? Si ni vema sana mimi natumia teknoloji hiyo kutengeneza wimbo ambao watu wa vijijini watamsifu Bwana, watu wa mijini watamsifu Bwana, watu kutoka nchi za nje wanamsifu Bwana, watu wa ndani wanamsifu Bwana. Kwa nini unanizuia? Unataka niitumie teknoloji kutengeneza nini kama sio kutengeneza kitu chema ambacho kitasaidia kupush injili? Maanake AI inatumika kupush injili. Sasa unanizuia mimi nisitumie AI katika kupushi injili. Unataka sasa nifanye nini? Nitengeneze nini? Mungu kanipa neema, kanipa mawazo ya kutumia hii kitu, nina idea nayo. Alafu sasa sikizeni niwaelezeni kitu. Tunakariri sana maandiko. Maandiko sasa, Mungu ni Mungu wa walio hai. AI sio kitu hai, si ndio eh? Sawa. AI sio kitu hai. Mungu ni Mungu wa walio hai, si ndio eh? AI sio kitu hai. Haya, wangapi wanaimba nyimbo za Sedekia? Manukato ni moja wimbo mwenyewe unanibariki sana. Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Haya, Sedekia yuko hai. Mungu si Mungu wa walio hai? Mungu ni Mungu wa walio hai. Mungu si Mungu wa wafu. Marehemu Chibalonza hayupo leo, tunaimba Ebeneza ile na inatubariki, lakini Mungu ni Mungu wa walio hai. Kwa nini hiyo amuikatazi? Sema AI sio hai, lakini huo wimbo wa Sedekia hauko hai, yeye mwenyewe hayupo hai. Umeona? Kitu ambacho naweza nikawasaidia ni kwamba miongoni mwa watu wanaoandika vizuri sasa hivi, miongoni mwa waandishi wazuri sasa hivi ni hawa watumiaji wa AI. AI haiandiki wimbo, si unanielewa? AI haiimbi wimbo, AI inaoperatiwa. AI inaoperatiwa. Kwa yule anayetumia AI kutengeneza wimbo anaioperate kwanza, yeye mwenyewe ndo anayeandika yale mashairi. Ukiona kuna wimbo mmoja unaitwa Nimeamini, nafikiri or something like that, nimeamini au ninaamini sijui au nitaamini, kitu kama hicho. Wengi mnaufahamu, nimeuangalia YouTube hapa, una viewers zaidi ya milioni 4, sijui milioni 3 na milioni 1, sijui milioni 2, yani umefika over million. Ninaamini na kitu kama hicho, umeona? Nikiusikiliza ule wimbo ndugu yangu, ule bwana alivyouandika ule wimbo umeandikwa na mtu, haujaandikwa na yeye. Yeye andike, yeye ni operating tu yenyewe unaiongoza kwa kauandika wimbo vizuri, alafu unapoenda sasa kuutengeneza ule wimbo ili ukuletee sasa tune na nini, wewe ndo unaanza kuambia nataka wimbo katika namna hii, nataka wimbo uende katika mahadhi haya, nataka wimbo utumie kinanda, nataka wimbo ufanye hivi, nataka aongoze mwanaume aongoze. Yani wewe ndo una operate, unakaa unatumia muda wako, unatumia akili yako, unatumia utashi wako, upeo wako, baada ya kuandika ule wimbo na kuutengeneza mpaka unakuja kutokea. Pia si kazi ndogo kama ambavyo watu wanafikiria. Umeona? Kwa mtu anakaa anapoteza muda, anaumiza kichwa, anafanya na kitu kinatokea, kinakuwa kitu kizuri, kinatubariki. Kwa nini tusiwatie moyo hawa watu? Mimi nawaambieni, kama una kitu ambacho Mungu anakusemesha kufanya katika kazi ya Mungu, fanya, au sio, haijalishi kama watu walishaifanya zamani, wewe fanya. Sasa wanaowapinga hao wanaotumia AI kutengeneza wimbo, ila wao wanatumia AI kutengeneza matangazo, yeah? Graphics hizi nyingi zinatengenezwa na mimi Mungu amenipa neema ya kujua vitu baadhi. Nikiona tu tangazo lolote limetengenezwa kwa AI najua hii ni AI. Nikiona sauti yoyote ile ya AI naijua. Kwa mimi wimbo wowote ambao umetengenezwa na AI naujua, hata wimbo vipi. Lakini pia kuna ndugu zetu, naona mimi nafanyaga zile documentaries za nafundishaga kupitia documentaries na tumchanganya picha naweka mimi nawekaga sauti yangu halisi kabisa kwa kufundishia, nawekaga halisi kabisa, ila kuna baadhi ya watu sasa hivi wanatumia AI, wanaandika ile nanilia ile article yao alafu AI inasoma kwa anakuwa anasoma. Sasa mimi kwa sababu nafanya live Waga watu wengi wananijaji, oh, unarudia rudia sana maneno. Anyway, sawa, lakini mimi nafanya live, nimeamua kufanya live. Lakini hawa watu wanaotumia AI wanafanya, umeona, na watu wanabarikiwa. Mimi nafuatilia na mimi najifunza, nikipitia kwenye hizo accounts nakuta mtu amefanya kitu chema kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wengine wanaweza kufanya kwa kuiga, wengine wanafanya, lakini yote juu ya yote ni kazi ya Mungu. Unakuta watu wengine wana appreciate, wanajifunza, alafu mimi niende pale nikwambie, umetumia AI, unafanya vibaya, unahubiri injili kwa AI, wakati kuna watu wamebarikiwa, kuna watu wamepata kitu pale, kuna watu wamemwona Mungu pale. Mimi sinakuwa mchawi kabisa, mimi nakuwa mchawi. Lakini kuna watu wanafanya kwa AI, wanatumia AI kuhubiria injili kabisa, kufundishia AI. Kuna mtu anatumia AI kuimbia, umeona, kutengeneza wimbo. Kuna mtu anatumia AI kutengeneza graphics, anaandaa tangazo la mkutano kupitia AI. Yani AI linaandaa tangazo, wanaenda wanaliprint, wanalichapisha kwenye mitandao. Tutakuwa na semina ya nguvu, tutakuwa sijui na kitu kupitia AI. Umeona? Haya, na wanasema imepunguza gharama kwa sababu kutafuta watu wa graphic wale ukikupa gharama zao ni kubwa. Kuna watu wanatumia videos kutengeneza videos kutumia AI. Kuna watu wanajifunza darasani, wako chuoni, wanatumia AI kujifunza. AI ni mwalimu mzuri, wanajifunza vizuri tu vingi sana. Watu wanawaza ningepata wapi hela ya kununua vitabu material, lakini kupitia AI najifunza. Umeona? Na baadhi ya wachungaji wanatumia AI kuhubiria Injili. Sasa hiyo ni mbaya sana. Wanashindwa kuandaa ujumbe, wanatumia AI. AI ni kitu cha kukusaidia wewe katika kufanya hiyo kitu. Umeona? Kwa hiyo sasa unakuta unaipinga huko AI, anaitumia huko AI. Ila katika ile AI ni dhambi, katika hii AI safi. Katika hii ni dhambi, katika hii ni safi. Hapana, ni kwa sababu ni kitu kipya, tuna ushamba na kitu kipya, ila baadaye itaendelea. Mimi nimesikiliza baadhi ya nyimbo za waimbaji wakubwa, ninaomba kwa heshima yao nisiwataje. Umeona, mwimbaji sauti yake kabisa, yani ameimba sauti yake vizuri kabisa, lakini ile sauti imeenda kuboreshwa na AI. Yaani nikisikiza naisikia sauti yake, lakini ndani ya sauti yake naisikia sauti ya AI. Umeona? Sasa kwa mtu asiyejua ajua huyu jamaa sauti yake, lakini jinsi alivyoinyosha ni AI kaitumia kuinyoka. Umeona? Lakini tu watu hawajui, mpaka watu wanaofahamu vitu kama sisi ndio maana huyu jamaa hapa kachanganya AI hapo, hii AI kazidisha AI. Kwa sababu unaweza nikachukua sauti yangu mimi nikaipeleka ndani ya AI, hii sauti hii, alafu AI ikaleta wimbo. Nikaandika wimbo, akasema naomba wimbo utoke kwa sauti yangu hii, ikatoa. Sijui unanielewa hicho kitu. Kwa hiyo kuna baadhi ya waimbaji wanafanya hivyo pia, umeona, na ni wakubwa tu, umeona, na watu hawajui, lakini kwa sababu ni kitu chema waache. Ila ninachowaombeni kanisani tuimbe live. Kanisani hatutaki hata zile CD CD zenu, flash flash zenu, tuwekeni live. Na wachungaji wachanga wale wanaoanzisha makanisa yao, wekezeni kwenye kumsifu Mungu live. Kumsifu Mungu live kwema sana. Ni kitu chema sana. Sasa unaipinga AI, unaweka CD, unaweka flash madhabahuni, alafu unaimba kitu ambacho ulikiimba miaka 7 iliyopita, na unaimba hivyo hivyo kinakuongoza miaka 7 iliyopita kinakuongoza. Kwa nini usiweke live? Ukaimba live pale, ukawa unaimba mwenyewe, kama Roho Mtakatifu akikupa nini, akikuongezea kitu katika huduma unayoifanya siku hiyo, unajikuta ndani ya wimbo wako ule pale unaongezea kitu ambacho Roho Mtakatifu akuongoza. Lakini kwa sababu umetumia CD li flash, hata Roho Mtakatifu akitaka kuongezea kitu utashindwa kukiingiza pale kwa sababu uko limited na ile nini na ule mziki ulioweka nyuma. Umeona? Kwa hiyo unapiga yeye afu unatumia flash. Why? Kwa hiyo ninaombeni tuimbe live kanisani, ila kutengeneza aina yote ya wimbo tutengeneze kwa namna yoyote ile. Ni wakati wa kuihubiri Injili kwa namna yoyote. Nilikwambia katika video zilizopita, akasema kilichobakia sasa hivi kurudi kwa Yesu ni nini? Ni injili kuhubiriwa ulimwenguni kote. Sasa teknolojia imekuja, imetusaidia kurahisisha, tuitumie vizuri. Yaani katika watu watakaoitumia teknolojia vizuri ni mimi hapa. Sijui sana, lakini nitafanya kwa kadri nitakavyoweza, kwa kadri nitakavyoweza nifanye kitu, nifanye kitu, nifanye kitu, na sitaachwa. Naamini kabisa nitajifunza, nitajifunza na nitajifunza kweli kweli. Umeona, nitajifunza kweli kweli, na sitaacha, hakitanipita kitu, yaani hakitanipita kitu. Umeona, ni wakati wa kuitumikia Mungu, kumtumikia Mungu, na hii teknolojia inatusaidia, tutafanya makubwa. Jina langu naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Nilikuwa na ujumbe huo leo, naamini huo ujumbe pia na wenyewe si mwepesi sana. Kuna watu wanaweza wasinielewe, kuna watu wakanikatalia pia, ni sawa tu ukinikatalia kwa sababu sio lazima ukubali kila ninachokisema, lakini kiuhalisia Ndio iko hivyo, hakuna namna tunaweza tukakwepa AI kwa sasa hivi. Dunia ndio ilipo sasa, hapa ndipo dunia ilipo sasa. Kwa ni namna gani tunachagua kuishi nayo AI na tutaiwekea mipaka kwamba mpaka huu AI hapana, hapa usituvuke, hapa tutaenda katika mtindo huu, hapa AI usivuke. Ikimpendeza Mungu, siku za usoni tutajifunza namna ya yani ubaya wa AI na uzuri wake, advantage na disadvantage. Kila kitu kina advantage na disadvantage. Tutajifunza katika vipindi vinavyoendelea. Uwe tu hapa, hapa ni sehemu tutapata maarifa ya tofauti tofauti sana. Ila wewe ambao unatamani kuwa sehemu ya huduma hii, ni kuombe tu rafiki yangu, namba zetu ni hizo unazoziona. Unaweza ukatoa sadaka yako hapo, ukatoa mchango wako hapo, ukatupa support, ukatushika mkono katika kuifanya hii kazi ya Mungu. Inakuhitaji sana wewe. Usiache kutuombea, usiache kushare video hizi, na kama hujasubscribe, subscribe sasa. Jina langu naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Tuonane wakati ujao.